Tuliza FM 92.4.
Makala ya mapambano. Mimi ni Frank Murimi. Tuanze na Kalonzo. Hebu ongea na watu mwana Mukamba.
Mimi nilikuwa nikidhani Raila atasema safari hii Kalonzo tosha.
Ulikuwa umesema hautaenda interview.
Sitaenda kwa interview.
Imekuwaje ukaenda tena?
Na waheshimu hawa wazee, na waheshimu sana, wasione kama mimi ni mtu ambaye ni mkaidi, ni mtu mwenye kiburi.
Naibu wa Rais, unamwambiaje Kalonzo?
Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani.
Pastor Ng'ang'a, unaweza ombea Kalonzo?
Nimejaribu kuomba, Mungu amenifungia simu.
We, kumbe pia Mungu hutumia simu. Rais Uhuru Kenyatta, naona unataka kuongea. Unasemaje?
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Tuyache hayo. Alfred Mutua, nasikia wanakuita Kavaloko kule kwenu. Umejiunga na Ruto, ni kweli?
We signed an agreement with Kenya Kwanza to become members of Kenya Kwanza as a party.
Ulikuwa umesema Ruto ni mwizi.
William Ruto sifa yake katika nchi yetu ya Kenya ni wizi.
Imekuwaje ukajiunga naye?
I know what this country needs and what will be best for Kenya. And that is the embodiment of one His Excellency Dr. William Ruto, who will be the next president of Kenya.
Na sasa ungesemaje kuhusu Ruto?
Regardless of what people say, he's a good man. Sasa mko sawa, niko naye hapa, tuko mundu mundu.
Haki siasa wewe. Manda, ungesema vipi kuhusu haya?
Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo, inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama.
Kwa sasa mko pamoja, juu ni kama siwaamini Wakamba.
I will, with my party, traverse Kenya to campaign for him.
Unashukuru nani?
I thank my team, Maendeleo Chapchap, and I also thank the other teams of Azimio.
Azimio ama Kenya Kwanza?
Kenya Kwanza.
Na ujue nasikia sheria imekataa kuhama. Ni sawa tu. Mzee Atwoli, Gavana Mutua na Gavana Kingi wamehama muungano wa Azimio. Unamwambiaje kiongozi wenu Raila?
Be fearless! Be fearless! Be fearless!
Sawa, na naona mmekasirika. Junet Mohamed, unamwambiaje Mutua baada ya kuhama muungano wenu?
Alfred Mutua, mtu ambaye hata bibi amemwacha. Huyu ni kuongoza Kenya.
Ni kwa nini Mutua na Kingi wameenda kwa Ruto?
Jamaa mwingine hapa Karen anawaita watu wanadanganya hawa. Kama wewe unataka pesa ya kuhongwa, ati ulipwe pesa fulani ndio uende usupport baba.
Kwani baba yenu hawapeangi pesa?
Baba hana pesa kama hiyo.
Hamuoni kama mtaachwa peke yenu?
Wacha tubaki na baba peke yake.
Nini tena unataka kusema?
Wetangula, mtu ambaye hawezi kutoka nchi ya Kenya, hawezi kufika hapa Dubai.
Kwa nini?
Kwa sababu ile kiongozi ya Dubai Mwarabu anamtafuta kwa kuiba gold yake. Mtu ambaye ameiba pesa ya makaburi.
Ala, hayo nimeyasikia na wewe. Au wanaenda kwa Ruto, wamepewa ahadi kama gani?
Wewe utakuwa waziri ya choo, wewe utakuwa waziri ya sijui ya mbuzi na kondoo.
Da, haya, naibu wa rais Daktari Ruto, kunani?
Watu wengi wanaanza kunipigia makelele, wanasema ati sijatimiza wajibu wangu kama naibu wa rais.
Watu gani yao Ruto?
Rais
Uhuru, ni wewe umempigia kelele?
Wengine wanaenda huko kuincite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko?
Ruto, ongea na bosi wako.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni.
Haya yenu yatanishinda. Ruto, ulimwachia rais majukumu kaepa.
Kuna kazi rais wa Jamhuri ya Kenya amenipatia na sijatimiza.
Lonyangapuo, ni ukweli Ruto alitengwa?
It is true.
Haya, Kawira Mwangaza, nasikia huko ground unatetemesha kweli.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Sijaelewa hapo. Oh, kumbe ni salamu. Kabla nikuache mheshimiwa, nasikia bwanako Murega Baichu ametungia Kiraitu wimbo tena.
Kiraitu atuma muntu gwitwa Makarina. Makarina aruma Kawira Mwangaza. Auga Kawira Mwangaza ari kira imisi bikununka.
Murega Baichu, eti nasikia wimbo unahusu bibi zenu.
Korwo kwa Kawira Mwangaza, o Kiraitu ibirisira. Kiraitu abati kumenya imisi bia Kawira kaibia birisira.
Na mwisho ukimalizia wimbo unamwambia aje?
Kaura Kiraitu. Kaura Kiraitu. Kaura Kiraitu.
Kweli Siasa zimewaka moto huko.
Oh, mapambano, mapambano.
Makala ya mapambano.